Ukisikia dunia inaenda resi, yani dunia inaenda spidi kiasi kwamba lazima ikuvuruge, yani ikuchanganye. Sasa sikia hii. Jamaa mmoja ambaye ni Mtanzania ambaye ndiye wa kwanza kabisa kuanza kuhangaika kubadilisha jinsia yake kuwa wa kike. Yani huyu jamaa ni mwanaume, alimekuwa shoga kwa muda mrefu, lakini sasa ameingia kwenye rekodi nyingine kabisa ambapo yupo kwenye mchakato wa kubadilisha jinsia yake. Anataka awe mwanamke kabisa. Anatoa mashine yake, anawekwa kitu kingine. Sitaki hata kusema. Bwana, ni mambo ya ajabu sana, lakini sijajua wewe kama wewe ungejisikiaje mwanao mwanaume alafu anafanya vitu kama hivi ambavyo hata Mungu hajaviruhusu. Ni ajabu. Mtazamaji, huu uelekeo wa hii dunia ni uelekeo wa wapi? Tunakwenda wapi mpaka tunaanza kupingana na Mungu kwamba Mungu, mimi sikuwa au sikustahili kuwa hivi nilivyo, mimi nilitakiwa niwe hivi. Yani anaanza kubadilisha maumbile yake kutoka kwenye mwanaume kwenda kwenye mwanamke. Ni mambo ya ajabu na ni vitu vya ajabu vya kutisha sana katika ulimwengu huu ambao tuko nao sasa hivi. Ila yote katika yote hakuna jipya, kwa sababu Sodoma na Gomora ndio waliofanya mambo ya kutisha zaidi ya haya ambayo tunapitia sisi. Sodoma na Gomora walitaka mpaka kutembea na malaika, yani wafanye mapenzi na malaika. Sijajua kama umewahi kuisikia hiyo. Anyway, tulia hivyo hivyo, unaweza ukaicheke kwenye Biblia alafu ukaisoma pia. Lakini kwa huyu jamaa ametoa kali kabisa. Ukimwangalia kama ni mdada vile, lakini ni mwanaume. Dunia iko resi. Tuambie kwenye comment nini mtazamo wako, nini kifanyike kwa hawa watu wanaofanya vitu kama hivi. Asante, bye bye.